Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo mwanadada Tanasha Donna Oketch kutokea 254 huko Kenya. Na hapa kuna video ambayo akisikiliza wimbo wake huu. Akisikiliza wimbo. Akisikiliza huo wimbo, amekuwa ni mara nyingi anakuwa anaziachia hizi nyimbo. Hizi ni nyimbo zake jamani, ambazo tayari ameshazirekodi. Unaona bwana, anasikiliza huo wimbo kama ambavyo unasikika. Unaona bwana, miondoko fulani hivi ambazo alisema ni wachache sana watamuelewa, lakini wakishamuelewa basi wanakuwa hawajutii kuelewa, au sio? Ameweza kuposti hapa bwana, ni video akiwa kwenye gari na kuja na kuzungumza kwamba can't wait to drop this album. Kwa maana yake Tanasha Donna Oketch jamani, kama ambavyo kwa wale wana Together by the way, hivi ni haya ni marudio kwao, kwa sababu nishawaletiaga mpaka listi ya watu ambao kafanya nao kazi, listi ya nchi ambazo kafanya nazo kazi kwenye hiyo albamu yake, kaweza kukuletea vitu vingi sana ambavyo tulivizungumza. Kwa hiyo haya ni marudio tu. Tanasha anatujuza kwamba kiukweli ana ile hamsha hamsha mpaka anahisi hawezi tena kuvumilia kuachia albamu yake. So maana yake amekaa kimya kwa muda mrefu, na ndio maana hata unakuta haitumia akaunti yake ya Instagram kwa sababu anataka kuja kufanya jambo lake kuwa special zaidi. Yaani siku ambayo ataachia albamu yake labda ndio siku ambayo pia ataanza rasmi kutumia akaunti yake ya Instagram labda kupromote kazi zake, unajua zile. Kwa hiyo ni technique ambazo Tanasha Donna Oketch labda akaamua kuzitumia ili kuhakikisha kwamba siku bwana akirudi analiteka soko kweli kweli. Wala ambao mnawasikia sikia sasa hivi ni tupa kule unajua zile. Kwa hiyo amejiandaa vyema na anajiamini, na ndio maana kila siku anatuonjesha tu vionjo twa nyimbo zake mbili tatu ambazo amezifanya. Kuna nyimbo ambazo kaziimba kwa Kiswahili mwanzo mwisho, kuna nyimbo ambazo kachanganya Kiswahili na English, kuna nyimbo ambazo kaimba kwa Kiingereza tu, au sio? Na tunafahamu, tunakumbuka Mama Dangote alichowahi kukizungumza kwamba Tanasha alikuja Tanzania kipindi kile kufanya kazi, kuna kazi zake ambazo alikuwa anazifanya. So baada ya kumaliza zile kazi akawa amerudi Kenya. Kwa hiyo huwezi ukajua hapa Tanzania alikuja kwa mujibu wa Mama Dangote kufanya kazi, na alifanya kazi na nani? Huenda na Zuchu, Mbosso, Lava Lava, Rayvanny, Harmonize, labda Nandy, Maua Sama, Ruby, Sarafina, nani? Huwezi ukajua. Kwa maana yake tutegemee mabo mengi kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tutegemee mabomu mengi kutoka kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch. Huyu akaja akasema the most beautiful of all time, Mama NJ. Huyu akaja akasema pia kwamba Mama NJ, Donna, you look so beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba at least drop a song soon baby, we miss you so much. Huyu akaja akasema hii ndo peace inayojielewa. Huyu akaja akasema face done. Akasema kwamba honey you look so fire. Yakaja akasema Donna peace inayojielewa. Akasema kwamba umependeza sana Tanasha. Yakaja akasema kwamba our Kenyan queen. Akasema kwamba still the most beautiful. Huyu akaja akasemaje huyo? Yakaja akasema so cute Tanasha. Yakaja akasema kwamba lipstick pana, mdomo umegusa pua. Yakaja akasema our gorgeous queen. Akasema kwamba our stunning beautiful queen. Yakaja akasema pia kwamba Mama NJ, our Kenyan butter, pure bliss. Huyu akaja akasema kwamba Mama NJ looking so hot. Huyu akaja akasema so beautiful, kwa sababu kwamba Kenyan queen. Huyu akaja akasema pia kwamba you are so gorgeous. Huyu akaja akasema kwamba uliwacha kuimba Tanasha. Huyu akaja akasema kwamba love is beauty. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sasa kwamba kwa nini kila siku mimi nashangaa Tanasha Donna Oketch, kwa nini uko kimya sana? Tanasha kwa nini yupo kimya sana?
Yakaja akasema kwamba our queen Tanasha Donna Oketch, you are very very beautiful. Tanasha, I love you. Au yakaja akasema pia kwamba wewe ni mrembo sana. Yakaja akasema kwamba stunning beautiful queen, mashallah. Yakaja anasemaje huyo? Yakaja akasema mari safi chitoto, mimi nampenda sana T kiukweli, kwa sababu kwamba T ni Tiffah Dangote wewe na sio Tanasha. Yakaja akasema our Kenyan queen Donna. Yakaja akasema beautiful baby. Yakaja akasema mtoto wetu wa Kenya so beautiful. Yakaja akasema kwamba she absolutely gorgeous, kwa sababu kwamba mama NJ looking so hot so pretty. Yakaja akasema gorgeous girl, beautiful mama NJ. Yakaja akasema looking good, kwa sababu kwamba I love you sweetie, lovely, so cute, beautiful. Jamani, wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Wanaume tunakosea wapi? Chombo kama hii unaiachaje? Yakaja akasema Tanasha, kiukweli your hips, your thigh, anasema kwamba are just extremely beautiful, super hot and sexy. Yakaja akasema pia kwamba mrembo Tanasha Donna Oketch, mrembo wangu Tanasha, I love you so much. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, you are so beautiful. Kwa nini umekaa kimya mama la mama? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema Tanasha Donna Oketch killed it. Sema kwamba she is a superstar. She is so hot, so pretty. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema so beautiful, beautiful. Akaja akasema pia kwamba jamani, Tanasha ni mrembo kuliko Zari, Zuchu, Hamisa na wengine. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema you look so cool Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mother son, our Kenyan butter, lovely, so beautiful.
To the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.